Thalithan, jambo la tatu ambalo ni miongoni mwa matunda ya ikhlas, almukhlisu la yukhalladu fi nar, yule ambaye mwenye nia safi, yule ambaye anayeyafanya mambo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye yuko na tauhidi hataki kumshirikisha Allah jalla fi ula, hawezi kukaa ndani ya moto milele. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hii ni hadithul qudusi. Waman laqiyani biqurabi al-ardi khati'atan, na katika waja wangu yule ambaye atakutana na mimi akiwa na madhambi mfano wake ni kama mchanga wa ardhi wa dunia nzima. Yani wewe umemkosea Allah mpaka umefanya israfu katika kumkosea Allah jalla fi ula, lakini wakati ule unakutana na Allah, wakati ule unatubia kwa Allah, wakati ule unarudi kwa Allah katika madhambi ambayo mfano wake ni mchanga wa ardhi, la yushriku bi shay'a, Allah anasema lakini hakunishirikisha mimi Mola wake kwa chochote, hajawahi kufanya dhambi la ushirikina. Laqituhu bimithliha maghfiratan, Allah, nitakutana naye kwa kumsamehe. Ule msamaha nitakaoutoa ni kama mfano wa yale makosa yaliyojaa kwenye ardhi, na mimi nampa msamaha wangu, namfanya anakuwa mweupe kabisa. Kwa nini leo Waislamu tunakwenda motoni sasa? Ikiwa tumewekewa yote haya, tunakwendaje motoni shekhe? Ina maana tunakwenda motoni kwa kujitakia sisi wenyewe. Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuja mzee mmoja wa miaka 80. Mzee huyu hakuwa Muislamu, kana kafiran, alikuwa ni kafiri. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, akumwita ya Rasulallah, ma kana musliman, hakuwa ni Muislamu. Ikawa anamuita ya Muhammad, e Muhammad, waonaje yale madhambi ambayo niliyoyafanya, yale makosa ambayo niliyoyafanya tangu nikiwa kijana mpaka nimefika umri wa miaka 80, nitakapoamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu nikaingia ndani ya Uislamu, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, ni nani ambaye kwamba anaweza kukutenganisha wewe na msamaha wa Allah jalla fi ula? Allah atakusamehe. Yule bwana akarudia tena, hata kama nimefanya madhambi mazito makubwa mbalimbali. Akamwambia, yote uliyoyafanya ukirudi kwa Mwenyezi Mungu anakusamehe. Pale pale akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akatoka akiwa anapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Kizee cha miaka 80 kinafurahia Sheikh kwa bishara njema aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe tunapewa bishara ngapi za kusamehewa dhambi zetu Sheikh? Tunapewa ofa ngapi za kusamehewa dhambi zetu Sheikh? Lakini wallahi utamkuta mtu kila siku anatia siku, kila siku anaweka wakati, inshallah nitatubia, inshallah nitatubia, inshallah nitatubia, mpaka akitahamaki malakul mauti amekuja, anamwambia wakati wako umekwisha, unatakiwa kukutana na Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo wapenzi katika imani, madhambi yote uliyoyafanya, lakini ikiwa umejiepusha na ushirikina ukarudi kwa Allah jalla fi'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe Sheikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta madhambi hayo. Lakini pia kwenye maana hii ya hadithi, unaweza kufa na hizo dhambi zako zote ulizozifanya, lakini hukufanya ushirikina.
Mbele ya Allah jalla fi ula, Allah akaweza kukusamehe dhambi zako. Kwa sababu gani? Yeye Allah anafanya analolitaka, haingiliwi kwenye kazi yake. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2687. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3094.